Siku Jalas, kila siku Babu. Bwana Babu ako na maisha yake Karen bwana. Kwa nini wewe pia sikutoa hapo uende Karen? Kwa sababu huwezi mpress, kwa sababu huwezi muita ati hey, mheshimiwa nimesikia nyef nyef nyef, hutanipata ujinga kama hizo. Kata tena umtumie. Saa hii nataka kusema hivi ya kwamba Wajaluo wote mimi ndio nitapeana direction.
Ala.
Mimi ndio nitapeana direction Luoland.
Ndio kingpin.
Juu nimeona kuna ujinga na ufalasi, ugalomania, mafik na prelas.
Kila mtu ni kingpin. Ah. Ala.
So nataka kusema hivi. Ujaluo hapo Luoland mimi ndio nitapeana direction. Na kama hutaki Oria enda Uganda. Naona wengine wanaanza kusema eti yao ndio watapeana direction. Ni mimi. Ni mimi.
Oria TB.
So nataka kusema hivi. Mimi naendanga na ideology zangu. Na nataka kuambia watu wetu, wakati Oria anaongea usi eti kuna mtu, wacha tu niwaambie tu nitoke. Kuna mtu jana sijui juzi nilisema watu wanaenda kusimama gavana, sijaona mtu. Mtu anakata hiyo anatumia Babu. My friend, wacha niwaambie. Mimi huwezi jua Babu kuniliko. Na hauwezi nijua kuliko venye Babu ananijua. So ukidhani eti unamtumia hiyo party nimesema ya kutumia hata 2000, naomba tu 2000 kwa niaba yako.
Kabisa.
Si eti unamtumia eti brother yako eti amesema hivi. None of my business. Oria anataka kukua kingpin, Babu pia anataka kukua kingpin. Tutang'ang'ana na yeye. Unasikia? So nikienda kwa mada.
Oria pia anataka seneta.
Nikienda kwa mada.
Hata mimi na support
Nikienda kwa mada nataka kusema hivi, mavijana tuchanukeni.
Oria ako sawa.
Saa hii saa 3 inaenda kuingia. Saa 2 ni saa hii. Lakini unapata bado tuko hapa kwa sababu gani? Umaskini. Na hii umaskini mimi kama Oria TV nataka kuwatolea.
Aende.
Unasikia? Nataka kukutoa hapa uishi Kileleshwa, uishi Lavington. Mimi sasa nikitoka hapa ndege hadi Kileleshwa.
Ukiwa kingpin. Kabisa.
Lakini umaskini inaletwa na uongozi mbaya.
Kabisa.
Unasikia?
Eh.
Unasikia? Unasikia? Umaskini, my friend, my friend, wacha niwaambie, umaskini inaletwa na sisi.
Lakini utoangi.
Mimi sasa nimebadilika bwana, tafadhali.
Utoangi.
Tafadhali.
Sasa nasema anaenda na ndege na Hebu nipatie pesa.
Tafadhali bwana Kogalo,
Huwezi oa Winnie na una pesa.
So mavijana, it's high time tujipange. Usikuje hapa kila siku ndugu zanguni, mabradha zangu, madada zangu. Usikuje hapa kila siku eti William Ruto two term. Unasikia eti Kalonzo tosha. Remember, Kalonzo kuna pesa na kula hadi akufe. Na akikufa bibi yake ataendelea, bibi yake akufe, mtoto wake, mtoto wa mtoto wake. Wewe uko hapa Kalonzo for president. When will you wake up? Pigania portion yako, pigania line yako. Eti unapigania, usikie mwingine tena anauliza tusimamishe, simamisha nani yako bwana. Simamisha nani yako. Bwana, hii mambo yenye kila siku unakuja hapa Babu, kila siku unakuja hapa Jalas, eti Nyamu, eti Gakuya. Who is Gakuya? Gakuya na kama ng'ombe ilikufa inabaki tu kuchinjwa. Eti Gakuya, Gakuya anaweza kuwa president governor wa nani? Ah, hii to make two sense. Gakuya, who is Gakuya?
Bazu.
Mtu ameshiba mnyoo imebaki kwa tumbo eti akuwe president governor wa nani?
Ni land grabber.
Nataka kuambia sisi hatutachagua academic dwarfs. Gakuya ni mtu hata akisimama hapo usikii kitu ameongea akiwa hapo.
Land grabber.
Huyu mtu hata bibi yake alikatia aje. It's high time tusimame. It's high time tuangalie mbele.
Youth for youth.
Usisupport mtu kwa sababu ya shilingi 5 anakupatia. Na hata kunyoa unyoi ndevu.
Ah, ndevu ni swag.
It's high time mufocus mavijana.
Hata uko na ndevu.
It's high time mufocus. Kama kiongozi umeona huyu kiongozi anaweza badilisha maisha yako, enda na huyo kiongozi. Do not beg a lot. Do not show your weakness bwana. Unajua wakati unampigia simu, wakati unambeg sana, anaona weakness yako, anaona uko so desperate. Muache kuomba hao watu pesa. Madharau itaisha. Madharau itaisha.
True.
Mimi siwezi omba Babu pesa, siwezi omba Jalas pesa.
Ah? Ah?
I live my life bana.
Are you sure?
Yes, live as if Babu Owino hayuko hapo. Live as if Jalas hayuko hapo. Live as if Karen Nyamu hayuko hapo. Unasikia? Sio eti unaweka tu ati Babu mbele, Karen Nyamu mbele, my friend.
Point lilo Jaluo.
It's high time. Mluya, it's high time uache kukula kuku mingi.
Wewe. Wewe, achana Mluya. Wewe hapo kwa Mluya.
Mluya, kuna Pata George Natembeya, George Natembeya kwa hapo anaongelea kwa niaba ya Mluya. Mluya anakuja na tusi George Natembeya. Shida yenu ni nini Waluya? Saa hii Waluya wameuliwa hapa kwa sababu ya gold.
Ngogwa na Mudavadi.
Nani amemuua Mluya?
Mudavadi.
Mtu ako na pesa.
Pane.
Mudavadi, Wetangula au ndio mafounder wa Western, lakini Waluya wanauliwa na wako tu hapo.
Eh. Atwoli. Kwani umesahau Atwoli?
George Natembeya akikuja kukondem kitu kama hiyo, unapata Mluya mchanganyikiwa amenyoa kiparapa kama Kolomani, anasema anatembea wezi.
Ashindwe.
Bwana, mwache ujinga. So nikimalizia, nataka kukuambia ukiwa kwa hii bunge hii, nataka kukuambia for free.
Oria leo.
Watch your ways. Eti Gachagua kuja kubadilishia maisha, Gachagua of all the people. Eti unakuja hapa Gachagua kila siku. Gachagua hawezi kukubadilishia maisha. A pilot leader.
Si nilikwambia kutoka mwanzo.
Huyo hakuna kitu anaweza kukusaidia. Gachagua ni mtu anafaa hata sadaka Mungu achukue achukue sadaka. Gachagua ni mtu tribalic, mtu roho mbaya. Kama Ngodha wa Mungodha amenyoa ile kichwa yake kubwa, amesema ameachana na Gachagua. Wewe bado uko hapa unatetea Gachagua.
Mpaka ametupa kofia, mpaka ametupa kofia.
Gachagua cannot change your life. Sijaona kiongozi mwenye bado anaweza badilisha maisha ya mtu. Ukiwa hapa unatetea kiongozi, tetea kiongozi anaweza kubadilisha maisha. Sisi tulipoteza Raila Amolo Odinga. Ni Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anaweza tupea direction. None of them can give us direction now.
Hata sisi tulipoteza Chebukati.
Hakuna mwenye anaweza tupea direction sahi. Unasikia? Eti unakuja hapa kila siku, Jalas kila siku babu. Bwana babu ako na maisha yake Karen bwana. Kwa nini wewe pia sikutoa hapo uende Karen? Kwa sababu huwezi mpress, kwa sababu huwezi muita eti hey, hey, mheshimiwa nimesikia nyef nyef nyef, hutanipata ujinga kama hizo. Kata tena umtumie.
Kabisa.